Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Boss Mtoto. Yeah, thank you guys for subscribing to my YouTube channel. You have been a big support to me. Mmekuwa mkinisupport, mmekuwa mkikuwa na mimi in whatever that I'm doing. Yeah. Now we are at 9K subscribers. Thank you guys. It's because of your support ndio maana nimefika hapo penye nimefika. It's not eti kwa sababu mimi ni mkali, sijui, I don't know. I can't brag, yeah. Alafu pia TikTok we are on 108K followers, yeah. Thank you guys for that big support. Thank you for that big push. Asanteni sana, nawapenda sana. Timu ni moja, Liverpool. Yeah. Tunangoja sasa to win game zote za this season. Yeah. This season hatuoni tukisimamishwa na mtu yote. Thank you guys. Today I just wanna thank you so much. Yaani leo nasikia tu niwaambie tu asante hadi video iishe. But because of that itabidi tu nimewaambia pia for those who attended to my birthday party wenye ilikuwa Ukunda Diani Masai Club, nawapenda sana. Thank you, keep being with me, keep pushing. Yeah, kama kuna kitu unafanya, don't give up, yeah. Just do it. Kama kuna kitu chenye una plan kufanya mwaka huu, fanya. Kama mwaka bado hujaisha, mwaka bado ni mchanga and you still have time, yeah. Unaweza fanya kitu yenye ulikuwa umeplan kufanya. It's never late, yeah. So guys, nawapenda sana. Keep subscribing to my YouTube channel, keep sharing my links. Video ikikubamba, just share link, share, watu wa subscribe, watu wakuje, watu wakuwe wengi, yeah. And inshallah tutafika 10K subscribers, tutafika 100K subscribers. We don't know, huwezi jua video yenye itaenda viral, yeah. Nawapenda sana guys, yeah. So leo nataka tuongelee beef ya Diamond Platnumz na Mbosso. Kuna bifu fulani iko kati ya Diamond Platnumz na Mbosso Khan. Yeah, kama unamjua. Na Mbosso Khan tena. Nawaza Mungu angepanga mchana kiza, usiku jua ndo nuru. Au kama angepanga mimi na wewe tuwe mgege kunguru, tungeimaliza anga angani tukiwa huru. Riziki kwenye michanga amini bonyoe nawe ubonyowe ndunduru. Haikuwa rahisi hapa tulipofika, nijaribu vunja penzi tukaishinda vita. Pepo wa ibilisi ulivyopita, ukijaribu vunja penzi tukaishinda vita. Asante, asante mwalimu, somo lako la mapenzi leo nimelitimu. Mimi nikipendwa na wewe tu, nimeridhika, nimetosheka, nikipendwa na wewe tu, nimeridhika, nimetosheka. Oh, mi amo, mon amo, mon amo, mon amo, mon amo, mon amo. Eh? Na pia kuna Mbosso Khan nyingine kali. Ndio kwanza tuko kilomita 6. Funga mkanda bado sijafika. Huku njiani kuna vita. Subira itahitajika. Shida, mitihani, binadamu tumeumbiwa. Na mapenzi ni burudani. Toka enzi tuliambiwa. Umeleta furaha, kipindi cha mashaka, moyo ulipa kuamka, umeutakasa sababu sina sababu. Nikiulizwa nimependa nini, sina jawabu. Niwe wako boda boda, boda boda boda, popote utotembea. Boda boda, oh, utolipia fea. Boda boda boda, wote utatembea. Boda boda boda. Eh? Usikie mistari, hiyo ni Mbosso. Alafu kuna hii, kama sinamaliza kurasa kukusifia, matusi naiona BASATA wakinifungia, theluthi zira nazopata mia filmia, mjusi ukuta wa parasta na uparamia, na kama penzi ni chupa la bia, nipe sana niwe mlezi, niumbe yumbe bia, kwa maana we mlezi na unanijulia, hawana Pakutuibia dia, pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Pawa pawa pawa, naishiwa pawa. Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa. Nilifeli sekondari kwenda chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo. Nikukande kama tari mwilini uwe nguo, na kama penzi ni chupa la bia nipe. So leo nataka tuongelee beef ya Mbosso Khan na Simba la Masimba na Simba Lama. Si mnamjua? Eh. Oh, eti nitakufa kwani we utaishi milele, nilipozitafuta mbona mliniacha mwenyewe? Yani hizo chuki na pupa ndo zinaofanya mchelewe, kwa kushinda kutwa rumba na vyerehere. Na mwaka huu mtaisaga rumba. Kwa nini? Omana nimemwomba Mungu mpaka nyumba na mjandaika sare za ndoa sio chumba. Waganga wenu mwambieni wakoleze ndumba. Oh, binadamu ni wajabu sana, wana matendo ya kukatisha tamaa. Binadamu ni wadabu sana, wana maneno ya kuumiza. Walisema eti nanuksia senti, aka nyota yangu ya boda ya kwao ya nyeti, nanwa kuni deti mega kama kechi. Kudadeki zenu asa mbona mna kechi? Sisi ndo wale wale, sisi ndo wale wale. Kubwa babake naitwa Diamond Platnumz. Yeah. Alafu kuna hii tum tu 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 tu, wimbo wimbo je je je. Ai joto lije nitakupepea, nitakutunza nitakutetea, wavimbe wanune I don't care, hawajui unachonikea, paka na pagawa na sio mambo ya dawa, we mchuri mana naonaga show mbaya, ukinigusa tunalegea mwili wote mtetetete, yani siwezi hata kutembea kama mtoto tepe tepe, ayaya na nyuma ni Muganda huyo mwana, yule ya Kitanga huyu mwana, sura ya Kirundi oh, sura ya Kinyarwanda, neno ya Kisomali, macho ya let me take, let's make a toast to my baby, my Asian baby, my baby, my East African lady, oh, let's make a toast to my baby, oh, my Asian baby, oh, let's make a toast to my baby, oh, my European baby, oh, je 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 je. Sasa nataka tuongee kuhusu beef ya Diamond Platnumz na Mbosso. What do you think is the main reason as to why Mbosso na Diamond wanakosana? Personally, kulingana na venye nimefuatilia ni kuhusu ngoma ya Power. Ngoma ya Power Diamond inaaminika alihusika kwa kiwango fulani kuitengeza hiyo ngoma. Ni sawa, it's good. Supporting brothers is good, yeah. Alafu sasa anasema hakuwa appreciated for that. Watu wameshinda wakisifu Mbosso ni mkali, I don't know nini. Shaona. Sasa watu wanajifanya hawatambui uwepo wa Diamond. Ndio Diamond akaachilia kionjo huko TikTok na Instagram penye alikuwa akiparticipate kwa hiyo ngoma ya Power. Unaona? Na ngoma inafanya vizuri, it's heading 20 million views now. Yeah. In one month. I don't know it's one month or 2 months. Yeah. Inafanya vizuri sana sana tu. Sasa watu like Diamond ana feel vibaya venye watu hawamsupport. Alafu kuna mtu anaitwa Baba Levo. Na inua mikono yangu juu juu, ame ame ame. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na ukuje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sasa kuna hiyo ngoma.
Alafu hapo si unajua pia kuna Simba la Masimba Dangote na washusha shusha shusha na washusha. Alafu namuombea Latifa Latititi na siku nikifa wefititi na majita rafikiki wanangu wa faida na dhikiki, vibunda vingi mfukoni tukifa tuende peponi. Ah, si unajua yeah, sasa hivyo ndo tunamaanisha. So guys, thank you for subscribing to my YouTube channel. Nataka uniambie wewe unaona hii beef ya Diamond na Mbosso, is it legit or Zuchu na Rayvanny wanafaa kuingilia? No, hawafai. Mwanzo Zuchu na Rayvanny hatufai kuwataja kwa hii story. Hapa ni Mbosso, Baba Levo na Diamond Platnumz. Hao ndio shida. So tell me, according to you, does it make sense Diamond na mdogo wake Mbosso wakikosana? Na unadhani watu Diamond akikosana na Mbosso ataendelea kupendwa venye anapendwa na mafans wa Mbosso? Ama Mbosso akikosana na Diamond ataendelea kupendwa na mafans wa Diamond? Yeah. So comment there down, share videos and let's meet in another video. Thank you guys for subscribing. Road to 10K subscribers. Yeah. Nawapenda sana and keep following my WhatsApp number ni 0111535444, 0111535444. Hiyo namba iko WhatsApp, ndo M-Pesa, ndo SMS, ndo calls yote. If you want to have a content with me, ukitaka tupige content, just DM hapo tu. Yeah. On Instagram, TikTok, Facebook, link zote ziko hapo kwa YouTube description. Yeah. Enda tu kwa YouTube description yenye huwa inaonyesha total views za video zote zenye nimekuwa nikipost. Utaona hapo kuna links zimewekwa hapo. Just click any of the links that you feel like we can communicate easily. Yeah. Otherwise guys, nawapenda. Thank you for the birthday wishes. Niliona sahii niko Asha Bistro. Asha Bistro, I'm a security there, night shift guard, yeah. Niko hapo, ukikutana na mimi hapo Asha Bistro, just greet me, tell me, hey, by the way nakuonanga TikTok, nakuonanga Instagram, nakuonanga YouTube, nakuonanga anywhere, yeah. Just remind me, yeah. I love having good times with people. Niko hapo Asha Bistro, mimi ndo gateman hapo. Asha Bistro iko Diani Ukunda, yeah. Ukifika huko Diani Beach huko, uliza tu Asha Bistro penye iko, Asha Boutique Bistro, eh? Boutique Hotel and Bistro, yeah. Asha Boutique Hotel and Bistro, huko ndo niko. Thank you guys for subscribing. Acheni nikimbie kazi. Hapa nilitoka, huwa nakujanga tu kushoot video. Niliwaambia hapa nitakuja kushoot videos tu hapa. Yeah. Thank you guys, keep subscribing, keep following, keep watching my videos tufike watch hours and inshallah tutafika penye tunaomba Mungu. Yeah. Asanteni sana. Thanks to my aunt, thanks to my mom, thanks to my family, thanks to my friends wote ambao wamekuwa support kwangu, nawapenda sana. Siwezi bila nyinyi. Yeah. So whenever we meet, acha tusalimiane kwa jina la Yesu Kristo. Asanteni guys and inshallah tutacommunicate.